Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumepata alama tatu katika mchezo mgumu, katika uwanja mgumu. Lakini mpira unapomalizika, mechi moja inapomalizika ni kwamba unajipanga na mechi nyingine. Mechi hii imemalizika, kwa hiyo tunajipanga na mchezo mwingine, na hii mechi ambayo imemalizika leo itakuwa ndio kioo cha kuangalia, cha kujiangalia kwamba nini cha kufanya katika mchezo unaofuata. Hatuwezi kutafuna mahindi kutapiga mluzi. Kwa hiyo tutafune kwanza mahindi, tukimaliza afu mluzi tupige. Sasa hivi tufanye hichi ambayo kiko mbele yangu ni kufanya kazi kwa mechi tulizopo. Baada ya hapo kingine kizungumzike. Kwa hiyo nawashukuru wao wanachozungumza kwa mapenzi yao, na inafurahisha kwamba watu wanataka kufanya jambo hilo, lakini kwa sasa hivi mimi focus yangu iko kwa hii kazi ambayo nimepewa kwa sasa hivi, kwamba kuhakikisha kwamba tunamaliza mechi hizi zilizobaki, alafu baada ya mengine Mungu ndo anajua. Ni Chasambi tukamtoa, tukamweka nani, tukampandisha pale juu Yasin Mzamiru na Saido akaenda kucheza pembeni. Kwa hiyo utaona kilichobadilika pale ni kuongeza midfield ili tuweze kudominate mpira zaidi. Kawaida tu kwamba yeye amebaki Dar es Salaam na wengine tumekuja nao. Wewe leo ungemwona wapi Abeli kucheza?
Tungetegemea kumuona hata benchi.
Ungemwona wapi Abeli kucheza?
Tungetegemea kumuona hata benchi kwa sababu tumeona kijana.
Wote wachezaji waliosajiliwa ni wachezaji wa Simba na wana nafasi ya kuchezea Simba, na kila mmoja atimize wajibu wake. Leo Abeli ametimiza wajibu wake kama alivyokuwa anatimiza wajibu wake Ayubu. Tatizo ukumbuke hatuchezi sisi wenyewe. Wale wapinzani wetu nao pia ni timu kama timu nyingine. Kwa hiyo sio kila nafasi inayotengenezwa mtafunga, ndio tunafungana 100 kwa 100 basi. Lakini ikitokea kama hivyo tunakubali kwanza kwamba kama nyinyi mnakubali kabisa kwamba zile nafasi ambazo zinakoswa zinatengenezwa, hatuzinunui. Kwa hiyo maana swala la kutengeneza nafasi alhamdulillah liko vizuri. Nikushukuru kwenye hilo na nikwambie tu ni kwamba kila tunapotengeneza nafasi tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba nafasi tunazozitengeneza tunazitumia vizuri ili mwisho wa yote tupate.